Turejee kwenye jambo kubwa ambalo hii leo limetuleta hapa na si jingine, ni mechi yetu ya tarehe 8 mwezi wa 6 dhidi ya Algeria. Ni mechi ngumu, ni mechi kubwa. Kila mmoja anafahamu ubora walionao wapinzani wetu Algeria, mnafahamu ukubwa walionao wapinzani wetu Algeria, lakini mwisho wa siku huu ni mpira wa miguu na kila mmoja anapaswa kujivunia nyumbani kwake, anapaswa kujivunia wakati wake. Slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu inapaswa kuwa slogan ya taifa nzima, inapaswa kuwa slogan ya kila timu ya mpira wa miguu ambayo inakwenda kucheza dhidi ya mgeni pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania tuiunge timu yetu ya mkono, tuiunge mkono timu yetu ya taifa, tuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa tarehe 8 pamoja na ukubwa waliokuwa nao Algeria, lakini tukishikamana, tukaungana, tunaamini kabisa hakuna kinachoshindikana kwenye mpira wa miguu. Mifano iko mingi ambayo tumeshaifanya hapa hapa. Kwa hiyo tukishikamana, tukaungana kwa pamoja, tuna uwezo wa kupata matokeo. Tulishiriki AFCON 2018 pale Misri. Tunafahamu utamu na raha ya kwenda kushiriki AFCON. AFCON iliyofuatia tukaikosa. AFCON hii vyovyote iwavyo, iwe jua iwe mvua, ni lazima twende tukashiriki AFCON ya safari hii ya 2023. Lakini niseme tu kwamba halitawezekana hilo pasina Watanzania wote kushikamana. Tunafahamu tuna wachezaji bora sana, tuna wachezaji wazuri sana, tuna kocha mzuri sana, na vile vile tuna utawala mzuri wa shirikisho la kandanda Tanzania. Lakini hawa peke yao hawataweza kufanikisha kuipeleka Tanzania AFCON pasina kila Mtanzania kwa nafasi yake, kwa muda wake na kwa maombi yake kuhakikisha kwamba anafanya kila anachoweza hata kidogo, ili mradi asaidie timu isonge mbele. Na ukitazama viingilio ambavyo vimewekwa ni viingilio rafiki sana, ni sawa na bure tu vya VIPA shilingi 5,000. Kwenye mechi za kawaida tunalipa mpaka 30,000, 20,000, lakini this time around ni shilingi 5,000. Kwa hiyo Watanzania tunawaomba sana, ni mechi muhimu, ni mechi ambayo inakwenda kuonyesha dira ya kundi letu. Mechi ya kwanza tumepata sare, sio jambo dogo kupata sare ugenini, hasa Afrika. Wote tunafahamu mpira wa Afrika, kila mmoja amesimika mizizi nyumbani kwake. Tumepata sare Benin, tunakuja hapa nyumbani. Ni muhimu kupata ushindi kwenye mchezo wa tarehe 8, tufikishe alama 4. Hapo sasa tutaanza kuliangalia kundi letu kwa jicho la mafanikio zaidi. Lakini pamoja na yote hayo, niseme tu kwamba pasina Watanzania kushikamana, pasina Watanzania kuungana, hili halitawezekana. Na uzuri ni kwamba tayari tuna wachezaji ambao wako very experienced, wako very matured, wameshacheza AFCON, kwa hiyo hawana ugeni tena. Faisal Salum, hii inakwenda kuwa AFCON yake ya pili kama tukifuzu. Shabalala ameshacheza AFCON Misri, Kapombe kacheza AFCON Misri, Manula kacheza AFCON Misri, Faridi kacheza AFCON Misri. Tayari wana experience ya kutosha, tayari wana exposure ya kutosha. Kwa hiyo tukiwaunga mkono kidogo tu, tukiwatia nguvu kidogo tu, naamini kabisa AFCON 2023 tunaenda tena. Baada ya kusema hayo, niendelee ama nirudie tena kuomba tena Watanzania, hii ni mechi kwa ajili ya Watanzania. Tunafahamu mchezo utakuwa ni siku ya kazi, lakini muda umewekwa rafiki, ni saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo asubuhi